Baba, tuna kila sababu Mungu ya kushukuru kwa ajili ya wakati huu.
Tunakuhitaji.
Sante Roho Mtakatifu, karibu katikati yetu Bwana, tunapokuwa tunakwenda sasa katika kipindi hichi cha kusikia neno, katika jina lako Bwana Yesu, amen.
Amen.
Tuketi tuombe kwa ajili ya neno. Baba, tunakushukuru kwa sababu ni mwaminifu. Asante kwa ajili ya kipindi ambacho tumekuwa nacho. Asante hata kwa ajili ya wakati huu tunapokwenda katika kipindi cha neno. Basi ukampa kila mmoja roho ya usikivu aweze kulifuatilia neno hili, na hatimaye tukapate kuona Mungu kusudi lako limetimia kwetu siku ya leo, katika jina lako Bwana Yesu, amen. Somo letu ambalo tunajifunza siku ya leo ni chini ya kichwa kisemacho mtendakazi astahili posho lake. Mtendakazi astahili posho lake. Maneno haya aliyazungumza Yesu wakati ule alipokuwa amewatuma wanafunzi wake waende wakaitenda kazi ya Injili, waende wakahudumu katika Injili. Alipokuwa amewatuma wanafunzi hawa katika maneno mengi lakini machache, katika kitabu kile cha Mathayo sura la 10 mstari ule wa 9 mpaka mstari ule wa 10, au tuanze ule mstari wa 7, hasa mstari wa 7 mpaka ule wa 10. Mathayo 10 mstari wa 7 mpaka 10. Na katika kuenenda kwenu hubirini mkisema, ufalme wa mbinguni umekaribia. Pozeni wagonjwa, fufueni wafu, takaseni wenye ukoma, toeni pepo. Mmepata bure, toeni bure. Msichukue dhahabu wala fedha wala mapesa mishipini mwenu, wala mkoba wa safari, wala kanzu mbili, wala viatu wala fimbo. Maana mtendakazi astahili posho lake. Mtendakazi astahili posho lake. Wakati Yesu alipokuwa amekuja na kuanza kuhubiri Injili, tunaona jinsi ambavyo alianza kutembea mitaani na akawa anakutana na watu mbalimbali, akawa anawaambia wamfuate, wamfuate. Tunaona katika Mathayo pale sura ya 4 mstari ule wa 17 mpaka 22, mahali pale akikutana na watu wachache na akawa anawaambia wamfuate. Ndio hao ambao miongoni mwao ni wale wanafunzi wake waliokuja kuwa mitume. Mathayo sura ya 4 mstari wa 17 mpaka wa 22. Tokea wakati huo Yesu alianza kuhubiri na kusema, tubuni, kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Naye alipokuwa akitembea kando ya bahari ya Galilaya, aliona ndugu wawili, Simoni aitwaye Petro na Andrea nduguye, wakitupa jarife baharini, kwa maana walikuwa wavuvi. Akawaambia, nifuateni, nami nitawafanya kuwa wavuvi wa watu. Mara wakaziacha nyavu zao wakamfuata. Akaendelea mbele, akaona ndugu wengine wawili, Yakobo wa Zebedayo na Yohana nduguye, ambao walikuwamo chomboni pamoja na Zebedayo baba yao, wakizitengeneza nyavu zao. Akawaita. Mara wakakiacha chombo na baba yao wakamfuata. Wakakiacha chombo na baba yao wakamfuata. Hivi ndivyo Yesu alivyokuwa anafanya wanafunzi wakati ule, na ndivyo ilivyo kwetu pia sisi ambao tumemfuata Yesu. Yesu ametuita, tumemfuata na tunafanyika kuwa wanafunzi wa Yesu kama jinsi ambavyo na wengine walivyokuwa wamefanyika kuwa wanafunzi wa Yesu. Yohana sura ya 8 mstari wa 31. Yohana sura ile ya 8 na mstari ule wa 31. Basi Yesu akawaambia wale Wayahudi waliomwamini, ninyi mkikaa katika neno langu mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli. Ninyi mkikaa katika neno langu mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli. Kwa hiyo kama jinsi ambavyo sisi nasi Tumemwamini Yesu, tunakaa katika neno lake, tunalifata neno lake, tunafanyika kuwa wanafunzi wake Yesu. Tunapofanyika kuwa wanafunzi wake Yesu, lipo kusudi lake Mungu ambalo ametuitia. Wale wanafunzi aliokutana nao, kina Petro, kina Andrea, aliwaambia nifuateni nami nitawafanya kuwa wavuvi wa watu. Kumbe Yesu tunapomfuata anataka kutufanya kuwa watu fulani. Amen? Ndio. Hatumfuati tu kwa sababu tunamfuata, la hasha. Lakini anataka kutufanya sisi kuwa watu fulani. Na anataka kutufanya sisi kuwa nani? Kusudi lake hasa ni kutufanya kuwa nani? Mungu anakusudia kutufanya sisi kuwa wafanyakazi pamoja naye, tuweze kutumika, tufanye kazi pamoja na Mungu, kama jinsi ambavyo hao kina Andrea, kina Petro, wanafunzi wale wengine aliwaita ili wawe katika nafasi fulani, na sisi pia tumeitwa ili tuweze kufanya kazi pamoja na Mungu. Wakorinto wa kwanza sura ya 3 mstari wa 9. Wakorinto wa kwanza sura ile ya 3 na mstari wa 9. Hapo alikuwa ni Paulo mtume akiwaandikia kanisa lililokuwa Korinto. Maana sisi tu wafanyakazi pamoja na Mungu. Sisi tu wafanyakazi pamoja na Mungu. Ninyi ni shamba la Mungu, ni jengo la Mungu. Hivyo tulivyo, tunakuwa wafanyakazi, tunafanya kazi pamoja na Mungu, tunakuwa ni watendakazi pamoja na Mungu. Warumi sura 8 mstari wa 28. Warumi sura ya 8 na mstari wa 28. Nasi twajua ya kuwa katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema, yani wale walioitwa kwa kusudi lake. Walikuwa wanajua Paulo mtume, wale watu wote ambao Mungu alikuwa anawaita nyakati za zamani, kanisa la zamani, walikuwa wanajua. Si kama tulivyo sisi leo, watu wengi hawajui. Wenzetu walikuwa wanajua, nasi twajua ya kuwa katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao. Kwa hiyo walikuwa wanajua kwamba kama unampenda Mungu, maana yake ni kufanya kazi pamoja naye. Tofauti sana na leo, watu wengi wakwambia nampenda Yesu, nampenda Yesu, lakini angalia katika kuitwa kwao wanafanya nini? Je, ni watendakazi katika huduma ya Injili katika eneo lolote ndani ya kanisa? Wanafanya kazi gani? Tunatenda huduma gani? Tupo kwenye huduma ipi? Leo wengi watu wanaokuja kanisani ni watu ambao wanakuja kuabudu au kusikia neno au kuombewa, alafu wanarudi nyumbani. Haikuwa hivyo nyakati za kanisa la kwanza. Walijua ya kwamba wote waliokuwa wanaokolewa Mungu alikuwa anawaita kwa kusudi maalum. Walikuwa wanafanywa kuwa wanafunzi wa Yesu ili wawe katika huduma fulani, watumike mahali fulani, tofauti sana na wakati huu tulio nao. Ndio maana Yesu wakati ule akasema mtendakazi astahili posho lake. Maana alikuwa anajua wote ambao amewaita, wote wanaomfuata walikuwa wanafanyika kuwa watendakazi, na kama walikuwa watendakazi wakihudumu katika Injili kwenye maeneo mbalimbali. Sasa ndipo Yesu alipokuwa anawaambia kwamba wanastahili posho. Yeremia sura ya 7 na mstari wa 23. Yeremia sura ya 7 mstari wa 23. Lakini naliwaamuru neno hili nikisema, sikilizeni sauti yangu, Nami nitakuwa Mungu wenu, nanyi mtakuwa watu wangu. Mkaende katika njia ile yote nitakayowaamuru, mpate kufanikiwa. Kwa ameelezwa katika neno kwamba huyu Mungu anakuwa ni Mungu wetu na sisi tunakuwa ni watu wake, tunapokuwa tunaisikia sauti yake, tukaenenda katika mambo yale aliyotuamuru, mambo yale ambayo Mungu ameyakusudia katika maisha yetu, katika wito ule na huduma ambayo Mungu anaiweka kwa kila mmoja ambaye anakuwa amemwita. Na kama nilivyoelezea, Mungu anamwita kila mmoja kwa kusudi lake, kwa huduma ya Injili. Huduma ya Injili maana ni neno pana sana, lakini Injili huwa inahudumiwa ili Injili iwe hai, Injili iweze kufanya kazi, Injili iweze kwenda kule ilikokusudiwa, habari njema kwa watu wote. Sasa wote sisi ni wahudumu wa Injili. Amen. Ndio. Kila mmoja ambaye ameitwa, ameitwa ili aihudumu hiyo Injili. Tumeokolewa na tena tumeitwa katika mwito mtakatifu wa kuhudumu katika Injili kwa kusudi lake yeye aliyetuita. Timotheo wa pili sura ya kwanza mstari wa 9. Timotheo wa pili sura ile ya kwanza na mstari ule wa 9. Ambaye alituokoa akatuita kwa mwito mtakatifu, si kwa kadiri ya matendo, si kwa kadiri ya matendo yetu sisi, bali kwa kadiri ya makusudi yake yeye na neema yake. Neema hiyo tulipewa katika Kristo Yesu tangu milele. Kwa hiyo Mungu anatuokoa. Katika kutuokoa anatuita, si kwa sababu ya matendo yetu, la hasha, lakini kwa kadiri ya makusudi yake yeye na neema yake. Neema hiyo tulipewa katika Kristo Yesu tangu milele. Kwa hiyo kila mtu anapokuwa ameokolewa ameitwa. Ameitwa. Na tena kuna kuwa na neema ya Mungu ambayo inakuja juu yako. Hiyo neema ya Mungu inayokuja kwenye maisha yako ni kwa ajili ya kusudi lake Mungu ambalo ameliweka ndani yako ili upate kuihudumu Injili. Amen. Lakini watu wengi hawatambui. Lakini nafikiri aidha kwa sababu ya misingi yenyewe jinsi tulivyookoka, wakati tunaokoka tuliambiwa nini? Tuliaminishwa katika mambo gani? Maana wengine wanahubiri sema okoka, ukiokoka utapata mume, ukiokoka utapata mke, ukiokoka utapona ugonjwa huo, ukiokoka utabarikiwa. Sasa hayo yanaweza kuwa ni ya kweli, lakini hilo si kusudi lake Mungu la kutuokoa. Amen. Hayo yanaweza kuwa ni ya kweli kabisa kwamba kuna kubarikiwa, kuna kufunguliwa, kuna ponywa, lakini kusudi la Mungu la kutuokoa sio hilo. Sio hilo. Na kwa sababu hiyo wengi tunaweza kushindwa kulijua kusudi la Mungu, tukaitambua na ile neema ambayo Mungu ametupatia ili tupate kuwa wahudumu wa Injili, tukajua tu kwamba tumeokoka ili tupone magonjwa, tumeokoka ili tuweze kubarikiwa, na tukaliacha lile kusudi kubwa la Mungu ambalo Mungu alilikusudia kwa ile neema tumepewa. Maana maandiko yanasema kwamba neema yake ambayo tumepewa, neema ya Kristo, hiyo neema tulipewa katika Kristo Yesu tangu milele. Tangu milele. Sasa utaweza kuona watu ambao walifunuliwa kama akina Paulo mtume, jinsi ambavyo walijua kwamba kuna neema ya Mungu ambayo alipewa tangu wakati ameokoka, na anasema neema hiyo haikuwa bure. Hiyo neema haikuwa ya bure. Huo uwezo wa Mungu, hiyo zawadi ya wokovu ambayo tumepewa na Mungu, huo msaada ambao Mungu ametupatia kwa kumjua yeye na kututoa katika vifungo mbalimbali, Akatupa afya, akatupa uzima, akatupa uwezo fulani. Neema hiyo haikuwa ya bure. Hiyo neema inayo kazi ya kufanya katika maisha yako na kuihudumu Injili. Amen. Hebu tumwangalie Paulo mtume anavyosema Wakorinto wa kwanza sura ya 15 na mstari wa 10. Wakorinto wa kwanza sura ya 15 na mstari ule wa 10. Lakini kwa neema ya Mungu nimekuwa hivi nilivyo. Sikiza vizuri Paulo mtume. Kwa neema ya Mungu nimekuwa hivi nilivyo, na neema yake iliyo kwangu ilikuwa si bure. Na neema yako iliyo kwangu ilikuwa si bure, bali nalizidi sana kufanya kazi kupita wote. Kupita wao wote, wala si mimi, bali neema ya Mungu pamoja nami. Kumbe neema ya Mungu tunayopewa katika Kristo tangu milele ni ili kusudi lake Mungu liweze kutimia, tuweze kufanya kazi, tuweze kuihudumu Injili, tuweze kuwa faida katika ufalme wa Mungu. Mungu anapata faida gani kwa wokovu ambao unawekeza kwetu? Mungu anapata faida gani kwa neema ambayo inakuwa juu yetu mmoja mmoja? Maana iko neema ya Mungu ambayo imekuja juu yako katika maisha yako baada ya wewe kuwa umeokolewa na ukaitwa na Kristo. Mtume Paulo anasema neema ya Mungu iliyokuja kwangu haikuwa bure. Wako watu ambao neema ya Mungu kwao ni bure, kwa sababu hakuna huduma wanafanya, watu wanaingia na kutoka kanisani, wakati iko neema ya Mungu. Iko neema ya Mungu ambayo inakutofautisha wewe na mtu mwingine, na neema hii huwa haifanani. Kila mmoja amepewa neema kwa ajili ya huduma fulani ya Injili tofauti na mwingine. Amen. Kwa hiyo unatakiwa kujua kwamba hiyo neema ya Mungu ambayo imekuja kwako si bure. Kama Paulo anavyosema kwamba yeye alizidi kufanya kazi kuliko wao wote. Je, neema ya Mungu iliyoko kwako wewe inafanya nini? Imekuwa bure? Imekuwa bure? Haina faida neema ya Mungu. Kumbuka Yesu anasema mtendakazi astahili posho lake. Hiyo neema ambayo Mungu ameiweka ndani yako, kuna kazi ya kuhudumu katika Injili, na kwa kazi hiyo Yesu anasema kwamba unastahili posho. Kuna posho lako ambalo unatakiwa huwe unapewa kutokana na neema ya Mungu ambayo Mungu ameiweka katika maisha yako katika kuhudumu Injili. Sijui kama unajua. Kama ulikuwa hujui, basi na ujue siku ya leo, na upate ufahamu siku ya leo. Amen. Ndiyo, iko neema ya Mungu, na neema hiyo si bure, lakini ni kwa ajili ya kuhudumu kwenye Injili. Wakorinto wa pili sura ya 6 mstari wa kwanza. Wakorinto wa pili sura ya 6 mstari wa kwanza. Nasi tukitenda kazi pamoja naye twawasihi msiipokee neema ya Mungu bure. Twawasihi msiipokee neema ya Mungu bure, kama jinsi ambavyo wengi tumeipokea neema ya Mungu bure. Bure, yani maana yake ni kwamba tumeipokea hiyo neema, lakini hakuna tunachofanya. Hatuihudumu Injili. Tumekaa tu. Na ndio maana ni rahisi sana kuona maisha yetu hayana mbele, hayana nyuma, kwa sababu tunaitumia vibaya neema ya Mungu ambayo ametupatia. Tunaitumia vibaya. Hatuitumii neema ya Mungu kama jinsi ambavyo Mungu alikusudia kwamba tuweze kuihudumu Injili. Na namna hiyo kuna nguvu kubwa ya neema ya Mungu ambayo inapotea leo kwa ajili ya watu ambao hawatambui kwamba iko neema ya Mungu ambayo haikuja kwao bure. Hii neema ilikuja ili tuweze kuihudumu Injili. Na kama kila mmoja neema aliyo nayo angekuwa anahudumu katika Injili, mimi nakwambia leo hali ya kanisa singekuwa hivi ilivyo.
Hali ya kazi ya Mungu isingekuwa hivi ilivyo. Ni kwa sababu watu wengi neema tuliopewa imekuwa ni ya bure. Hakuna kitu tunafanya. Tunajua tu kwamba tumeokoka, wengine tunasema tu kwamba basi tumemwamini Yesu naenda mbinguni. Kwa hiyo tunasubiri kwenda mbinguni. Wengi hapa tunasubiri kwenda mbinguni, si ndio? Kweli si kweli? Kwani sisi hatumsubiri Yesu? Hatumsubiri Yesu sisi? Si ndio tunasubiri kwenda mbinguni? Wengine hawaitiki, wanaogopa kufa. Maana ukisema kwenda mbinguni maana yake ufe kwanza, na swala la kufa haliko. Kwa hiyo tunairisha. Tunaenda mbinguni hatuendi? Hebu jibu kwa ujasiri wewe. Mbinguni unaenda huendi? Sasa wasiwasi unatoka wapi? Hiyo hofu ya kutokuitikia kwa ujasiri, maana inaonyesha jinsi ambavyo huenda labda bado hujamwamini Yesu. Huenda labda bado una sita sita katika mawazo mawili. Lakini yule ambaye amekwisha kujua anafahamu kabisa kwamba yupo safarini, yeye sio mkazi hapa wala si mwenyeji wa dunia hii, lakini ni msafiri, ni mpitaji tu. Hatuna makao duniani, lakini tuna mji udumuo kule juu mbinguni. Haleluya. Lakini kipindi hichi na wakati huu tunapokuwa bado tuko duniani, kuna neema ya Mungu iliyoko ndani yako. Hiyo neema ya Mungu sio bure. Hiyo neema ya Mungu sio bure. Na kwa sababu hiyo itumie vizuri hiyo neema ya Mungu ambayo Mungu ameiachilia kwako, na kila mmoja aliyemwamini Kristo ameachiliwa hii neema ya Mungu, na neema hiyo isiwe bure kwako katika jina la Yesu. Hii neema tumepewa ili wakati bado tuko duniani tuweze kufanya huduma mbalimbali za Injili. Huduma mbalimbali za Injili. Na huduma yoyote ile ambayo tuko naifanya, utakuwa unaitumia hiyo neema. Lakini si tu kwamba utakuwa unaitumia neema katika kuihudumia Injili, wewe sasa utakuwa ni mtendakazi wa Bwana. Unaitenda kazi ya Bwana. Na katika kuitenda hiyo kazi ya Bwana unalo posho lako. Unalo posho lako. Wengi tumekosa kupokea posho letu kwa sababu ile neema ya Mungu iliyoko kwetu imekuwa bure. Hakuna huduma tunafanya, hakuna kazi tunafanya, na kwa namna hiyo hakuna posho lolote lile ambalo tunalipokea. Sasa Mungu ni Mungu wa kanuni. Ni Mungu ambaye anafanya kazi kwa kanuni. Yako mambo ambayo tunayapokea, lakini tunayapokea kama posho katika huduma ya Injili tunayoifanya. Maana wengi tunajua, unajua Mungu ni Mungu wa huruma, ni Mungu wa rehema. Kwa hiyo kinachotakiwa sana ni kuomba sana, ni kumwomba Mungu sana ili Mungu aachilie. Mungu aachilie. Ni kweli, lakini wewe ni mtendakazi unayestahili posho. Hebu mgeukie jirani yako, mshike mkono, muulize hivi, wewe ni mtendakazi unayestahili posho? Kwa sababu kila huduma ambayo tunaifanya, huduma hiyo kwanza Biblia inasema kwamba ni sadaka yenye kibali mbele za Mungu. Kila unachokifanya katika kuihudumu Injili ni sadaka mbele za Mungu, na sadaka hiyo inakuwa ni sadaka yenye kibali. Yaani hiyo huduma unayoifanya mbele za Mungu ni sadaka, na sadaka hiyo inakupa wewe kibali katika mambo mengine unayohitaji wakati ukiwa hapa duniani. Nisikilize vizuri. Nisikilize vizuri. Yako mambo ambayo yanakuzuia usiweze kumwona Yesu katika maisha yako kila siku kwa sababu hujajua kusudi lako.
na hujaenenda katika njia alizoziamuru. Hujayajua mapenzi ya Mungu katika maisha yako ni nini, ili upate kuenenda katika hayo, na iwe ni sadaka yenye kibali mbele za Bwana, na Mungu aendelee kukuinua. Mungu aendelee kukuinua. Sasa ili Mungu aendelee kukuinua, lazima ukae katika njia ile ambayo Mungu alikusudia. Warumi sura ya 15 mstari wa 15 mpaka 16. Warumi sura ya 15 mstari wa 15 mpaka 16. Lakini nawaandikia kwa ujasiri zaidi katika sehemu ya waraka huu, kana kwamba kuwakumbusha kwa neema ile niliyopewa na Mungu. Huyu ni Paulo mtume. Sema nawaandikia kwa ujasiri ili kuwakumbusha kwa neema ile niliyopewa na Mungu, ili niwe mhudumu wa Kristo Yesu kati ya watu wa mataifa, niifanyie injili ya Mungu kazi ya ukuhani, kusudi mataifa wawe sadaka yenye kibali, ikiisha kutakaswa na Roho Mtakatifu. Haleluya. Ile neema ya Mungu iliyokuwa kwake Paulo mtume, anasema kwa neema hiyo ili aweze kuwa mhudumu wa Kristo Yesu kati ya mataifa, aifanyie injili ya Mungu kazi ya ukuhani. Sasa kila mmoja kuna eneo ambalo amepewa aifanyie injili ya Mungu kazi. Mimi siwezi kujua kwamba wewe umepewa kuifanyia injili ya Mungu kazi katika eneo gani, lakini kila mmoja kwa neema ya Mungu aliyopewa ili aifanyie injili ya Mungu kazi, na katika kazi hiyo sasa uweze kupata kibali, uweze kupata kibali. Huwezi kupata kibali mbele za Mungu kama neema uliyoipewa hujaifanyia kazi ya Mungu katika injili. Sasa unapewa kibali cha nini? Maana kibali tunapewa ili tuweze kufanya zaidi kwa ruksa yake yeye Mungu katika mambo ambayo yeye anaona kwamba yatakuwa faida kwake na kwetu. Sasa wewe huifanyii kazi neema ya Mungu, kazi ya injili, unahitaji kibali cha nini ili iweje? Hebu angalia sasa anavyohimiza Paulo mtume. Wakorintho wa kwanza sura 15 mstari wa 58. Wakorintho wa kwanza sura 15 mstari ule wa 58. Basi ndugu zangu wapendwa, mwimarike, msitikisike, mkazidi sana kutenda kazi ya Bwana siku zote. Wakazidi sana kutenda kazi ya Bwana siku ngapi? Siku ngapi? Anasema ndugu zangu wapendwa. Hapa alikuwa anazungumza na watu wote wapendwa wote aliokuwa nao katika kanisa la Korinto. Ndugu zangu wapendwa, mwimarike, msitikisike, mkazidi sana kuitenda kazi siku zote. Ndio maana unaweza kuona watu hawa walikuwa wanaziona baraka za Mungu usiku na mchana, kwa sababu kulikuwa na kibali nyakati hizo kisichokuwa cha kawaida. Wakiomba walikuwa wanaomba kwa kibali cha Mungu. Maombi yao yalikuwa na nguvu. Roho Mtakatifu alikuwa anashuka wakati mwingine. Hata mahali pale walikuwa naomba pakatikiswa na nguvu za Mungu. Mambo yote yalikuwa yanafanyika kwa kibali cha Mungu. Matokeo yaliyokuwa yanapatikana hayakuwa ya kawaida, kwa sababu watu hawa neema ya Mungu iliyokuwa juu yao walikuwa wanaitumia katika kazi ya kuhudumu Injili. Hawakuwa na muda wa kupoteza. Hawakuwa kama tulivyo sisi leo.
Watu ambao tunakuja kanisani kusali alafu tunarudi, imeisha hiyo mpaka wiki ijayo, Jumapili ijayo. Neema ya Mungu inafanya nini? Bure, hamna kitu. Utapataje kibali? How? Haiwezekani. Haiwezekani. Unapopewa kibali, hata leo kama unapewa kibali na serikali, ni kwa sababu serikali inajua kwa kibali hichi kuna mambo ambayo unakwenda kuyafanya yatakayokuwa faida kwa serikali yenyewe au kwa jamii na kwa sehemu wewe mwenyewe. Sasa leo tutahitaji kibali katika nini? Lakini watu hawa wakawa wanahimizwa waimarike kwenye imani, wasitikisike katika mambo ya imani, wazidi sana kutenda kazi ya Bwana siku zote. Na hapa ilikuwa ni watu wote wanaambiwa, haikuwa sijui viongozi au ni mashemasi, ndugu wanaambiwa hapa, ndugu wote, kanisa lote. Basi ndugu zangu wapendwa, ndugu zangu wapendwa, ni wote muimarike mkafanye kazi. Kama ni kuwaleta watu kwenye ufalme wa Mungu, ni kuwaleta watu kanisani, mkazidi sana kufanya hiyo kazi siku zote, ili ile neema iliyoko kwako isiwe bure, lakini uzidi sana kutenda kazi, na kwa kazi hiyo inakuwa ni sadaka mbele za Mungu, na kazi hiyo inakupa kibali. Lakini sio hilo tu, kwa kazi hiyo unastahili posho lako. Hivi sasa sio vitu vya kuomba, vinakuja vyenyewe. Maana anasema mtendakazi anastahili nini? Anastahili nini? Anastahili posho lake. Mtu anayefanya kazi, malipo hauombi, malipo ni haki yako. Unaelewa? Sisi tunaomba, lakini sio haki yetu, sio posho. Unaomba, unapoomba ni tofauti na posho. Posho ni haki yako kwa sababu umetenda kazi. Maombi inategemea, unaweza ukakubaliwa au ukakataliwa. Inategemea na yule unayemuomba na sababu unazoziona kwako kwamba zina maana au zinajitosheleza au ni nini. Lakini inapokuwa ni kazi, mtendakazi anastahili posho lake. Mtendakazi anastahili posho lake. Sasa wengi tuko vitu tulivyo kwa sababu sio posho. Tunasubiri nini? Sio nitumie lugha gani nzuri. Tunasubiri si rehema za Mungu, si tuite rehema au huruma za Mungu. Lakini mtu anayefanya kazi hasubiri rehema wala huruma. Kwani mfanyakazi aliyeajiriwa anasubiri huruma za mwajiri ili alipo mshahara mwisho wa mwezi? Anasubiri huruma za mwajiri aweze kulipwa? Ile inakuwa ni nini? Ni haki yake. Mwisho wa mwezi ni haki yake, lazima alipwe mshahara kwa kazi aliyoifanya, sio huruma. Huruma ni wale watu ambao tunaona siku za Ijumaa wanapita pita huko na huko, saidia maskini, saidia maskini. Sasa wengi hapa maombi yetu saidia maskini, maombi ya saidia maskini ndio tulionayo hapa. Bwana nihurumie, Bwana nisaidie. Wewe si umepewa neema? Hiyo neema unaitumiaje? Hiyo neema inatakiwa ikupe kibali mbele za Bwana. Hiyo neema inahitaji ufanye kazi upate posho lako wewe mtendakazi, katika jina la Yesu. Usitegemee maombi ya saidia maskini. Saidia maskini mpaka lini? Acha maombi ya saidia maskini. Acha maombi ya saidia maskini. Lakini yako maombi ambayo unaweza ukamkumbusha Mungu kazi uliyoifanya. Yako maombi ambayo unaweza kumkumbusha Mungu neema yako uliyo nayo, jinsi ambavyo umeitumia ukaifanya kazi yake kwa uaminifu.
Ukafanya kazi yake kwa uaminifu, ukamwambia Bwana, angalia jinsi ambavyo nimefanya hili kwa neema yako. Anajua mtendakazi anastahili nini? Mtendakazi anastahili nini? Posho lake. Lakini hapa, Bwana niangalie mimi Bwana. Maombi hayo hayawezi kuwa na nguvu kama maombi ya mtu ambaye anastahili posho lake. Amen. Uwe mtu ambaye unastahili posho. Ustahili posho lako mwenyewe, kwa sababu iko neema ya Mungu ambayo imekuwa juu yako. Itumie hiyo neema ya Mungu kuweza kufanya kazi ya kuhudumu katika Injili, na kwa kufanya hivyo unastahili posho. Unastahili posho. Wakolosai sura ya 3 mstari 23 mpaka 24. Wakolosai sura 3 mstari 23 mpaka 24. Lolote mfanyalo lifanyeni kwa moyo, kama kwa Bwana wala si kwa wanadamu, mkijua ya kuwa mtapokea kwa Bwana ujira wa urithi, mnamtumikia Bwana Kristo. Haleluya, amen. Lakini tatizo linalokuja nalo, shetani amewajanjia watu, hawataki kufanya yale ambayo wanatakiwa kufanya kwa neema ya Mungu ili wastahili posho. Kwa hiyo kama ni akaunti ya benki ambayo inatakiwa mwisho wa mwezi posho liingie kwa sababu ya kazi uliyoifanya, mwisho wa mwezi unafika hamna kitu, 0-0. Unajua wakati nafanya kazi watu walikuwa na zilikuwa zinaanza kutoka slip zamani hizo, siku hizi sijui, labda siku hizi watu wanatumia mitandao, lakini zamani ilikuwa inatoka kwanza slip. Ile slip inaonyesha kwamba kitu gani utapata mwezi huu. Bwana we, tulikuwa tunazikimbilia slip. Ile inaonyesha kuna makato gani au kama umelipwa nini. Kwa hiyo unaikimbilia slip afu unafungua ili uangalie mwezi huu huku chini huku inaitwa nini ile? Ile pesa ambayo unapokea ile, nimesahau. Inaitwa net pay. Mtu anakimbilia kuangalia net pay ya mwezi huu, na anajua hiyo itakuwepo kwa sababu amefanya nini? Amefanya kazi. Sasa hivyo kama ufanye kazi, kwanza kuna kitu kinaitwa slip. Hata wengi wengi hapa hata slip hamjui. Salary slip. Kuna kitu kinaitwa salary slip ambayo inaonyesha malipo utakayopata mwezi huo kutokana na kazi uliyoifanya. Sasa ndipo maandiko hapa yanavyosema. Maandiko, lolote mfanyalo lifanyeni kwa moyo. Watu hamna moyo wa kufanya kazi ya Mungu, halafu bado unataka slip mwisho wa mwezi isome. Huyo Mungu akubariki, huyo Mungu aonekane kwenye kazi zako, aonekane si kwenye mambo gani, wakati kazi unayotakiwa kuifanya kwa neema ya Mungu uliyopewa zero. Inapokuwa ni zero, slip huko nayo inasoma zero, account inasoma zero, hakuna kitu umefanya. Na watu wengi hawaelewi, wamekaa hivyo. Yaani kama unajua hata kanisani mazezeta wapo. Unajua uzezeta huko aina nyingi. Kuna uzezeta huu ambao tunaufahamu, wale mazezeta wale wamekaa tu mahali hivi, udenda unatoka. Kuna udenda unatoka ambaye hajui leo juma ngapi, hajui sasa hivi saa ngapi, yaani hajui chochote. Pale alipokaa basi ndio dunia yake iko hapo, haelewi kitu kingine kinachoendelea duniani. Zezeta ni ugonjwa ule, si ndio? Ni maradhi, ni maradhi yale. Sasa nafikiri kuna maradhi kama hayo ya kiroho. Wako mazezeta wa kiroho ambao anaweza kuwepo kanisani hajui kinachoendelea.
Wala hafahamu kabisa. Yaani haelewi. Yeye anachojua hivi Jumapili leo anaweza kuja namna hii akakaa kaa, alafu baadaye akashangaa, kwani hapa nafanya nini wakati uko ibadani hapa? Hivi niko hapa nafanya nini? Unashangaa ndio amekurupuka, anachukua vitu vyake, huyo zezeta hilo. Yaani hajui hata yuko hapa anafanya nini. Hajui hata kimemleta nini hapa. Bwana atusaidie. Uzezeta wa namna hiyo ni mbaya. Yaani ni afadhali uwe na ugonjwa ambao unatibika hospitali hata kama itakugharimu pesa nyingi kuliko kuwa zezeta wa kiroho. Inagharimu sana. Maana maandiko yanaeleza wazi, lolote mfanyalo lifanyeni kwa moyo kama kwa Bwana wala si wanadamu. Lakini utaweza kuona mambo mengi ambayo yanapangwa kanisani na watu wanapewa majukumu hayo, na kuna neema ambayo Mungu ameachilia kwenye maisha yetu, bado watu hawafanyi majukumu ya kanisani kama kufanya kwa Bwana. Tena ni afadhali hata ungekuwa unafanya kwa ajili ya wanadamu, maana tunaweza kuona mambo unayoyafanya kwa ajili ya wanadamu wanayafanya vizuri sana kuliko hata yale ambayo unayafanya kwa ajili ya Bwana. Sasa tunaambiwa fanya hivyo kwa ajili ya Bwana, kwa ajili ya Kristo. Lakini zezeta, mpendwa, leo si umepangwa zamu. Lakini yani sikupata neema. Sikupata neema leo ya kuja. Mtu mpumbavu kabisa wewe. Ukupata neema ipi? Neema gani zaidi ya hiyo neema ambayo Mungu amekupa, amekuamsha asubuhi, bado una uhai, una uzima, una afya, umeamka vizuri. Unahitaji neema ipi? Labda unahitaji neema kama ile aliyopewa Filipo, ambaye alichukuliwa na Roho Bwana akajikuta yuko Azoto. Na wewe unataka neema ya Bwana ije juu yako ujikute uko kanisani. Neema hii sasa imekuja. Nimekuja. Tuna watu wa ajabu hapa. Bwana tusaidie. Matokeo yake tutabaki kama tulivyo. Tutakuwa tunasoma Biblia hii tunashangaa ndani ya Biblia yako maandiko mengi yanayoahidi vizuri mafanikio yetu, baraka zetu, lakini maandiko haya ambayo wengi tunayasoma nusu mistari, hatumalizii ile mistari yote. Maandiko haya yanayowazungumzia watu ambao wanatumia neema ya Mungu vizuri kuhudumu kwenye Injili, sio kwa ajili ya mazezeta. Lakini kwa sababu sisi hatuhudumu katika Injili, ile mistari tunasoma nusu. Kwa mfano, huko mstari ambao watu wanaotumia sana kusoma katika Isaya 54 mstari wa 17. Tuangalie mstari. Isaya 54. Kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanikiwa, na kila ulimi utakaoinuka juu yako katika hukumu utahukumu kuwa ya mkosa. Mishia hapo. Huu mstari umeusoma nusu. Huu mstari umesoma nusu. Malizie huu mstari unasemaje? Na shetani ni mjanja, na mtu baadaye hapo anaanza kusimama kwa ajili ya huu mstari. Kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanikiwa, na kila ulimi utakaoinuka juu yako katika hukumu utahukumu kuwa ni mkosa. Huu ndio urithi wa watumishi wa Bwana, na haki yao inayotoka kwangu mimi, asema Bwana. Huu ni urithi wa watumishi wa Bwana, urithi wa watu wanaomtumikia Mungu. Ndio maana yake. Wewe hakuna utumishi wowote unaofanya. Unasimamaje katika huu mstari na hii ahadi ambayo Bwana anasema ni kwa ajili ya watu wanaomtumikia? Mtendakazi anastahili posho lake. Mtendakazi anastahili posho lake. Hakuna kazi unayofanya maana yake hakuna nini? Hakuna posho. Hey, huo ndio ukweli. Unajua hata maandiko yale yaliyosema asiyefanya kazi asile, Maandiko yale yana maana kubwa sana hata katika hili. Asiyefanya kazi, Wathesalonike wa kwanza sura ya 3 mstari wa 10. Ukija hapa utajifunza sana. Hatupitipiti tu katika Biblia, lakini utaondoka alafu utajua leo umeondoka na nini. Amen. Wathesalonike wa pili sura ya 3 mstari wa 10. Kwa kuwa hata wakati ule tulipokuwapo kwenu tuliwaagiza neno hili kwamba ikiwa mtu hataki kufanya kazi basi asile chakula. Tuko pamoja? Ikiwa mtu hafanyi kazi hakuna posho. Ndio maana yake. Na wakati mmoja Yesu, kuna mwanamke mmoja Mkananayo aliyemleta binti yake, alikuwa anasumbuliwa na nguvu za giza, alikuwa na mapepo. Akamwambia, Bwana, binti yangu anasumbuliwa na mapepo hapa. Yesu akasemaje? Siwezi kuchukua chakula cha watoto nikawatupia nani? Mbwa. Kumbe kuna chakula cha watoto, kuna posho la watoto. Lakini posho la watoto, asiyefanya kazi hali. Sio kama tuko pamoja. Unajua Biblia iko wazi, lakini sisi wenyewe ndio tunaipindisha pindisha. Kipo chakula cha watoto. Kinachoitwa chakula cha watoto ni nini? Hebu tuangalie katika Mathayo sura ile 15 mstari wa 21 mpaka mstari ule wa 26. Mathayo sura 15 mstari wa 21 mpaka 26. Yesu akaondoka huko akaenda kando pande za Tiro na Sidoni. Na tazama, mwanamke Mkananayo wa mipaka ile akatokea, akampazia sauti akisema, unirehemu Bwana, mwana wa Daudi. Huyu anaomba kama jinsi sisi tunavyoomba, tunalitia jina la Bwana, si ndio? Kwa hiyo anaomba huyu, unirehemu Bwana, mwana wa Daudi, binti yangu amepagawa sana na pepo. Wala yeye hakumjibu neno. Na sisi tunaombaga wakati mwingine hakuna majibu, kimya, hatuelewi kwa nini. Na wanafunzi wake wakamwendea wakamwomba wakisema, mwache aende zake, kwa maana anapiga kelele nyuma zetu. Kwa hiyo haya maombi yakawa tu kama kelele, naelewa eh? Lakini ana ombi lake la maana la msingi, unirehemu mwana wa Daudi, binti yake amepagawa na nini? Na pepo. Mstari wa 24. Akajibu akasema, sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Naye akaja akamsujudia akisema, Bwana unisaidie. Anaendelea kuomba nasihi. Akajibu akasema, si vema kukitwaa chakula cha watoto na kuwatupia mbwa. Kumbe uponyaji ni chakula cha nani? Tunapoomba tunatakiwa tuombe kama nani? Kama watoto. Kama watoto. Tunaomba hivyo, tupewe posho. Sasa tunaweza tusijibiwe, tunaweza tusipokee, kwa sababu mtendakazi anastahili posho lake. Sisi kwa sababu hatukutenda kazi yoyote ile, hatuna posho tunastahili, na hicho ni chakula cha watoto. Wanatakiwa watoto waweze kupata chakula chao. Ndio maana maandiko sehemu nyingine yanasema kwamba kila mtu na aipime kazi yake mwenyewe, ili uone kwamba unastahili posho au hakuna posho lolote unalostahili, kwa sababu ile neema ya Mungu iliyoko juu yako hujaitendea kazi. Hebu angalia Wagalatia. Galatia sura ya 6 mstari wa 3 mpaka wa 4. Galatia sura ya 6 mstari wa 3 mpaka mstari ule wa 4. Maana mtu akijiona kuwa ni kitu naye si kitu, ajidanganya nafsi yake. Lakini kila mtu na aipime kazi yake mwenyewe, ndipo atakapokuwa na sababu ya kujisifu ndani ya nafsi yake tu, wala si kwa mwenzake. Kila mtu afanye nini? Kila mtu aipime kazi yake mwenyewe. Ipime kazi yako.
Neema uliyo nayo, je, unaitumia kuidumu Injili? Pima kazi yako. Mwaka unaisha sasa hivi, tuko Oktoba hii. Pima kazi yako mwaka huu, umefanya kazi gani? Neema ya Mungu ambayo imekuwa juu yako Januari, Februari mpaka Oktoba sasa, hiyo neema ya Mungu, pima kazi yako. Umeihudumu Injili wewe? Umeihudumia Injili? Na kuihudumia Injili kuna maana pana sana. Unapoomba unaihudumia Injili. Unapotoa sadaka unaihudumia Injili. Unapotoa zaka unaihudumia Injili. Unaposhuhudia unaihudumia Injili. Unapofuatilia unahudumia Injili. Unaposimamia huduma yoyote ile, iwe ni kwaya, iwe sio ni usafi, huduma yoyote ambayo Mungu ameiweka ndani yako, ile neema ya Mungu unaitumiaje? Unaitumiaje neema ya Mungu? Unaihudumiaje Injili? Ndugu yangu ambaye unasema unampenda sana Yesu, mimi naamini kweli kwamba unampenda Yesu, lakini kumpenda Yesu, kumpenda Mungu, unaihudumiaje Injili? Hapa ndipo watu wengi tutaendelea kubaki kuwa tulipo. Mwaka utaingia, mwaka unakwisha, na kesho kutwa hapa unaanza mwaka mwingine 2023, na kila mwaka tunajaribu kuubrandi kwa jina jipya, kila mwaka tunajaribu kuupa slogan mpya. Huu ni mwaka wa kubarikiwa, huu ni mwaka sio kufanyaje, lakini haikusaidii kitu kama neema ya Mungu iliyoko juu yako au huidumii Injili. Utabaki mahali pale pale. Tena wakati mwingine sio kubaki pale, utakuta unakwenda down, unakwenda chini, unashuka chini. Neema aliyoiweka Mungu juu yako kwa mwito huu mtakatifu, unaitumiaje hiyo neema? Maana mtendakazi anastahili posho lake. Wewe unafanya nini? Unajua, wakati mmoja, wakati wa Zerubabeli, watu walikuwa wamelala kiroho. Katika roho walikuwa wamelala usingizi, wakawa wafanye kazi ya Mungu. Kama jinsi ambavyo hata leo pia tungeweza kusema kwamba watu roho zao zimelala. Neema ya Mungu iliyoko juu yao wala hawaitambui, wala hawaifanyi kazi hiyo neema, wala hawajui kwamba ni neema tu ambayo leo iko, kesho inaweza katoweka, kesho tunaweza tusiwepo kabisa, na ikawa tumefika mwisho wetu tukafa, eh? Lakini Mungu alitupatia neema kwa miaka hiyo ambayo tumeishi duniani. Umekufa na miaka 20, inategemea katika wokovu uliokuwa nao umekaa kwenye imani miaka mingapi. Hiyo miaka ambayo ulikuwa nayo katika imani kabla ya kufa, kuna neema ya Mungu ambayo ilikuwa juu yako. Uliitumiaje hiyo neema? Umeitumia vipi? Kwa hiyo ndivyo ilivyokuwa wakati wa Zerubabeli. Kazi ya Mungu ikawa imelala sana. Neema ya Mungu iliyokuwa ndani ya maisha ya watu imekuwa bure. Watu hawahudumu katika Injili. Hakuna kitu wanafanya, wamekaa tu, ni kulala na kuamka, kuja kanisani, basi watumishi wa Mungu tuombee, niombee mimi, unaombewa, unaondoka hivyo, umepona hivyo, basi hujui kwamba ni neema ya Mungu, na hiyo neema ya Mungu tunatakiwa tuitumie kufanya kazi, kuihudumu Injili. Hatufanyi hivyo. Hatimaye ikafika wakati sasa Mungu ikabidi aweze kushuka kwa watu hao. Hapa tuangalie kitabu kile cha Hagai, tuone mambo yalikuwa yametokea nyakati zao. Kitabu cha Hagai sura ya kwanza, tutaangalia kwanza mstari ule wa 13 mpaka 14. Hagai 1 sura ya kwanza mstari wa 13 mpaka 14. Ndipo Hagai mjumbe wa Bwana katika ujumbe wa Bwana akawaambia watu akisema, mimi nipo pamoja nanyi, asema Bwana. Bwana akaiamsha roho ya Zerubabeli mwana wa Shealtieli liwali wa Yuda, na roho ya Yoshua mwana wa Yehosadaki kuhani mkuu, na roho zao mabaki ya watu, wakaenda wakafanya kazi katika nyumba ya Bwana wa majeshi Mungu wao. Ilibidi Mungu aziamshe roho za hawa watu ili waweze kufanya kazi katika nyumba ya Mungu na waweze kuitumia ile neema ya Mungu ambayo iliambatana na wao. Kwa hiyo roho ya Zerubabeli ikaamshwa, roho ya Yoshua ikaamshwa, na roho ya mabaki ya watu ikaamshwa ili waweze kufanya kazi katika nyumba ya Bwana. Na Mungu akamwambia kwamba mimi nipo pamoja nanyi. Kwa hiyo mimi nikwambie, Mungu akiwa pamoja na sisi, Mungu akiwa pamoja na wewe, wala kuna haja ya mtu kukupigia debe. Mungu akiwa pamoja na wewe, roho yako itaamshwa. Roho yako itaamshwa. Utaweza kuona jinsi ambavyo ile neema ya Mungu iliyo pamoja nawe haiwezi ikawa bure. Kunakuwa na uamsho ndani ya maisha yako. Hutafurahia kutulia, lakini utasukumwa kuweza kuihudumu Injili kwa namna yoyote ile ambayo Mungu atakuwa amekusaidia. Lile kusudi la Mungu ambalo lipo katika maisha yako, Mungu ataiamsha roho yako. Utaweza kuona jinsi ambavyo unawiwa sana kufanya kazi ya Mungu, kuihudumu Injili katika eneo fulani, na kunakuwa na msukumo kutoka ndani. Hiyo inaonyesha kwamba Mungu yuko pamoja na huyu mtu. Hakuna mtu ambaye Mungu atakuwa pamoja naye halafu huyu mtu atakoroma usingizi wa kiroho. Hiyo ni ishara na dalili za wazi kwamba Mungu hayuko pamoja na huyo mtu. Huyo mtu atalala usingizi wa kiroho. Roho yake inatakiwa kuamshwa ili iweze kufanya kazi. Lakini ukiona ndani baridi kabisa, yani wala usukumwi. Ukisikia watu kuna kazi ya Mungu, kuna jambo fulani, tulienda Morogoro kule tumehubiri Injili. Hawa nao sio hawana kazi ya kufanya. Walienda kufanya nini huko Morogoro? Morogoro. Wakisikia tumeenda si huko Newala. Yaani hizo hela zote ningepata mimi. Nafikiri ningeenda nyumbani kusalimia. Wao ndio walienda huko si Newala si wapi huko. Roho yako imelala. Mungu hayuko pamoja na wewe. Mungu akiwa pamoja na wewe huwezi kuwa hivi jinsi ulivyo. Roho yako inaamshwa kama jinsi ambavyo roho ya Zerubabeli, roho ya Yoshua, mabaki ya watu, roho zao zikaamshwa na Mungu. Mungu akawa pamoja nao. Moto ukawaka ndani mioyo yao. Wale watu wakaamka, wakaanza kufanya kazi ya Bwana katika nyumba ya Bwana. Hilo ndilo ambalo linahitajika kufanyika leo. Hilo ndilo linahitajika kufanyika leo. Hivyo ulivyo, Mungu hayuko pamoja na wewe. Roho yako imelala. Huna shauku ya kufanya kazi ya Mungu. Huoni maana ya kumtolea Mungu. Wala huelewi maneno haya yana maana gani. Hata unapoona watu wengine wanatoa, unawashangaa. Ni nini? Watu hao unaowaona wanafanya hivyo wana Mungu. Ukiwa na Mungu, wewe ni mtu wa tofauti sana tu. Ile neema ulio nayo ndani yako haitatulia. Utafanya kitu fulani kwa ajili ya Bwana. Lakini sio hilo tu. Na ustawi utaonekana kwa sababu mahali pa namna wewe ni mtendakazi ambaye unatenda kazi, unastahili posho, na utaona posho linaingia. Posho itakuwa inaingia. Unafanya kazi, posho itakuwa inaingia. Utamwona Mungu kwa viwango vingine. Amen. Haya, tuangalie tena hapo Hagai, Zerubabeli hatimaye ilikuwaje? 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 Hagai sasa sura ya 2 mstari wa 4 mpaka wa 9. Baada ya kuwa roho zao zimeamshwa namna hiyo, Mungu ameiamsha roho ya Zerubabeli, ameiamsha roho ya Yuda, Ameamsha roho za mabaki ya watu, wameanza kufanya kazi katika nyumba ya Bwana. Wameanza kufanya kazi, neema ya Mungu iliyoko ndani mwao, watu wanashughulika, huduma mbalimbali ndani ya kanisa zinafanyika, kila mtu kwa neema aliyonayo amesimama katika zamu yake. Kitu gani kinatokea? Hagai sura ya 2 mstari ule wa 4 mpaka mstari wa 9. Hagai sura ya 2 mstari wa 4 mpaka wa 9. Lakini sasa uwe hodari, ee Zerubabeli, asema Bwana, nawe uwe hodari, ee Yoshua mwana wa Yehosadaki, kuhani mkuu. Nanyi iweni hodari, enyi watu wote wa nchi hii, asema Bwana, mkafanye kazi, kwa kuwa mimi ni pamoja nanyi, asema Bwana wa majeshi. Kama neno lile nililoagana nanyi mlipotoka katika nchi ya Misri, na roho yangu inakaa kati yenu, msiogope. Kwa maana Bwana wa majeshi asema hivi, mara moja tena ni kitambo kidogo tu, nami nitazitikisa hizo mbingu na hii nchi na bahari na nchi kavu, nami nitatikisa mataifa yote, na vitu vinavyotamaniwa na mataifa yote vitakuja, nami nitaijaza nyumba hii utukufu, asema Bwana wa majeshi. Fedha ni mali yangu na dhahabu ni mali yangu, asema Bwana wa majeshi. Utukufu wa mwisho wa nyumba hii utakuwa mkuu kuliko utukufu wake wa kwanza, asema Bwana wa majeshi. Katika mahali hapa nitawapa amani, asema Bwana wa majeshi. Haleluya. Maana yake nini? Mungu anasema hivi, roho za watu zikiamshwa, alafu ile neema ya Mungu iliyoko ndani yao wakaanza kufanya kwa uhodari, yani kwa bidii, kwa juhudi, kazi ya Mungu, kila mmoja katika kusudi lake Mungu. Anasema hivi, yeye atazitikisa mbingu, ataitikisa nchi, ataitikisa bahari, ataitikisa nchi kavu. Alafu anasema atatikisa mataifa, na vitu vile vilivyotamaniwa na mataifa atavijaza katika nyumba yake. Maana yake ni nini? Mataifa wanatamani vitu gani? Mataifa wanatamani mafanikio, si ndio? Wanatamani mafanikio, wanatamani vitu vizuri, wanatamani majumba, mataifa wanatamani magari na nini. Anasema vitu vile vinavyotamaniwa na mataifa atavileta yeye Mungu na kuvijaza kwenye nyumba yake. Anaposema kuvijaza kwenye nyumba yake, maana ni kwamba atavijaza ndani ya kanisa kwa ajili ya watu walioko kanisani. Watu wake ndio ambao watakuwa na hivyo vitu vinavyotamaniwa na mataifa. Anasema fedha ni mali yake, dhahabu ni mali yake, hivyo vitu ni vya kwake, vinatamaniwa na mataifa, lakini Mungu atavijaza katika nyumba yake. Hao watu ambao wameinuka kwa bidii, kwa juhudi kuifanya kazi yake, wanaitumia neema uliopewa, wanasimama kuifanya kazi. Mungu anasema vinavyotamaniwa na mataifa atavijaza katika nyumba yake. Come on. Atavijaza katika nyumba yake. Come on. Vitu hivyo vinakuja kwa kufanya kazi. Mtendakazi anastahili posho lake. Leo tunadai posho kwa kazi ambayo hatujaifanya. Mungu anashangaa, mbingu zinashangaa, watu hao wanadai posho kwa kazi gani? Kwa kazi ipi? Wakati roho zetu zimelala usingizi, hazifanyi kazi yoyote, hatufanyi huduma yoyote, neema ya Mungu imekuwa ni bure. Hivi Mungu anawezaje kuwekeza hapo? Kila uwekezaji lazima uwe wa faida. Kwa faida gani? Lakini roho ya Zerubabeli ikaamshwa, ikaamshwa na roho ya Yoshua, zikaamshwa na roho za mabaki ya watu. Wakaambia sasa nendeni mkafanye kazi ya Bwana. Akasema mkifanya hiyo kazi atazitikisa mbingu, atatikisa nchi, ataitikisa bahari, ataitikisa nchi kavu, atatikisa mataifa, vinavyotamaniwa na mataifa atavijaza katika nyumba yake.
Atavijaza katika nyumba yake. Anasema utukufu wa mwisho wa nyumba yake utakuwa mkuu kuliko ule wa kwanza, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Amen. Amen. Utukufu ni pamoja na nguvu za Mungu. Nguvu za Mungu haziwezi kudhihirika mahala ambapo watu hawaitumii neema ya Mungu kwa ajili ya kuhudumu Injili. Nguvu za Mungu zinapokuja ni kwa ajili ya kuhudumu Injili. Leo tunataka nguvu za Mungu zishuke hapa, zianze kuponya watu, zianze kufanya maajabu. Kwa sababu ipi? Ili iweje? Kanisa, tuko pamoja? Tuko pamoja kanisa? Mungu atufungue fahamu zetu, afungue akili zetu. Ikiwa tunataka kuona utukufu wa Mungu unashuka mahali hapa, lazima kila mmoja aitumie neema aliyopewa na Mungu kwa ajili ya kuhudumu katika Injili. Na hapo tutakapokuwa tumesimama kuihudumu Injili na kufanya kazi ya Bwana, ndipo Bwana anaposema atatikisa mbingu, atatikisa nchi, atatikisa bahari na nchi kavu, atatikisa mataifa. Vinavyotamaniwa na mataifa atavijaza kwenye nyumba yake, atavijaza kwenye nyumba yake, atavijaza kwenye nyumba yake. Vinakuja hivyo vyenyewe, ni Mungu anavijaza. Amen. Maana ni utukufu wa Mungu. Utukufu wa Mungu huwezi kuulazimisha. Utukufu wa Mungu anauleta Mungu mwenyewe utukufu wake. Na yeye amesema utukufu wake wa nyumba yake wa kumalizia utakuwa mkuu kuliko ule wa kwanza. Leo tunatakiwa tushuhudie mambo makubwa zaidi kuliko yale yaliyofanyika wakati kanisa linaanza. Lakini kwa sababu roho zetu zimelala, roho zimelemewa usingizi, neema ya Mungu imekuwa bure. Akina Paulo mtume akasema neema ya Mungu kwangu haikuwa bure. Angalia jinsi ambavyo Mungu alimtumia Paulo. Mungu alimtumia Paulo kuponya watu, kufanya ishara, miujiza na maajabu. Sababu neema ya Mungu iliyokuwa kwa Paulo mtume haikuwa bure, ilikuwa ni kwa ajili ya kuhudumu kwenye Injili. Lakini leo ikiwa tutaangalia tu hivi na kuiacha neema ya Mungu hivi inapotea hivi, ndio maana huwa nasikitika mpaka nasema kwamba hivi hili kanisa niliache nikahudumu huko kwingine ambako wanaitambua neema ya Mungu iliyoko nini. Ndugu zangu, tuna neema ya Mungu hapa kupitia kwenye neno ambalo linahubiriwa kwenye madhabahu hii. Tuna neema ya Mungu hapa ambayo hatujafunuliwa wala hatuijui. Lakini mimi ninapotoka hapa nikienda kuhudumu kwingineko, hiyo neema huwa ninaiona. Lakini neema hii inakosa connection hapa, kwa sababu ninyi hamutumii neema ya Mungu iliyowekwa. Kwa hiyo mimi nakosa muunganiko kutokea huko kwenu. Nawaambia kitu cha kweli, hakuna muunganiko wa madhabahu na ninyi huko chini kwa neema ya Mungu mliopewa. Lakini kama mngalitumia neema ya Mungu vizuri, kila mmoja wenu huko kwa neema ya Mungu ambayo tumepewa hapa, mimi nakwambia hapa mahali hapatoshi. Hapa hapatoshi. Hapa hapatoshi. Lakini kama ilivyokuwa kwa Zerubabeli hapo mwanzo, kabla, watu wale walikuwa wamelala usingizi wa kiroho. Sasa tunapomalizia, tuangalie machache ambayo ni faida pale ambapo tunakuwa watendakazi na kustahili posho letu, au tunapoacha kuitumia neema ya Mungu tulio nayo. Inakuwaje? Isaya sura ya 5. Isaya sura ya 5 mstari ule wa 11 mpaka 13. Isaya sura 5 mstari wa 11 mpaka mstari wa 13. Maandiko hapa yanasema, ole wao waamkao asubuhi na mapema, wapate kufuata kileo, wakishinda sana hata usiku wa manane, mpaka mvinyo imewaka kama moto ndani yao, na kinubi na zeze na matari na filimbi na mvinyo zote ziko katika karamu zao, lakini hawaiangalii kazi ya Bwana wala kuyafikiri matendo ya mikono yake. Kwa sababu hiyo watu wangu wamechukuliwa mateka kwa kukosa kuwa na maarifa, na watu wao wenye cheo wana njaa, na wengi wao wanaona kiu sana. Biblia inaposema ole wao waamkao asubuhi mapema wapate kufuata kileo, haizungumzii tu walevi au unaowajua kwenye baa, lakini inazungumzia watu ambao wanafanya mambo yao na anasa za dunia hii, hawaiangalii kazi ya Bwana. Watu ambao neema ya Mungu iliyoko juu yao, neema ya Mungu wameisukumia mbali, lakini wanaendelea na mambo yao mengine. Watu ambao wanashinda sana katika kileo hata usiku wa manane, mpaka mvinyo umewaka kama moto ndani yao, na kinubi na zeze, miziki ya gospel hiyo, miziki na zeze na matari na filimbi na mvinyo, zote ziko katika karamu zao, lakini hawaiangalii kazi ya Bwana wala kuyafikiri matendo ya mikono yake. Kwa sababu hiyo watu wangu wamechukuliwa mateka. Watu wako makanisani lakini wamechukuliwa mateka na adui. Yale ambayo tunatarajia tuyaone ziwe ni baraka au mafanikio, hatuoni. Tunayoomba tuyapokee, hatuyapokei. Tunayotarajia kila mwaka unapoanza, hatuyaoni. Tumechukuliwa mateka kwa kukosa maarifa. Maarifa ambayo tumeyapoteza ni yale ya kutokujua kwamba kuna neema ya Mungu juu yetu inayotuhitaji sisi tuweze kuihudumu Injili. Kwa hiyo tumechukuliwa mateka, tunaona kila kitu kipo sawa sawa, kazi ya Mungu haiendi, tunaona kama sawa tu, hakuna tatizo. Na kila mmoja anasema, kwa nini mimi? Kwa nini mimi? Kila mtu anawahi kwenda nyumbani kwake, akale ugali wake na watoto wake, na unadhani ya kwamba kila kitu kipo sawa sawa. Hey. Shachukuliwa mateka. Sasa kuitumikia neema ya Mungu na kuitendea kazi ni kitu cha thamani sana na tena cha thawabu. Na ndipo tunapoweza kuona sasa posho. Posho haimaanishi tu fedha. Posho ni zaidi ya fedha. Mara wengine ukisikia kwamba mtendakazi anastahili posho lake, unajua kwamba ni pesa taslimu. Sio maana yake. Ni jumla ya mahitaji mengi mengi ya aina tofauti ambayo tunahitaji katika maisha yetu ya kila siku. Mungu anaita hiyo ni posho. Yesu alipofundisha kwamba tuombe kwa Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe, utupe leo riziki yetu. Kutupa leo riziki yetu haimaanishi kwamba ni riziki ni chakula tu, ni jumla ya mahitaji yote. Hiyo ndio posho. Kwa hiyo mtendakazi anapokuwa anastahili posho, tunastahili huduma zote zilizo za muhimu za msingi, mahitaji yetu tunastahili, familia, uponyaji, afya, uzima. Posho hilo, hiyo ni posho. Mafanikio kwenye biashara zetu, kwenye kazi, masomo, hiyo ni posho. Kibali kwa mambo yale ambayo tunataka kufanya tufanikiwe, tunahitaji kibali cha Mungu. Posho hilo ni posho lako. Tenda kazi unastahili posho hilo, posho lako. Kwa hiyo unaweza kuona jinsi gani mambo mengi yanakuwa hayaendi kama tunavyohitaji kwa sababu hatustahili posho. Kutoka sura 23 Mstari wa 25 mpaka 26. Kitabu cha Kutoka sura ile ya 23 mstari ule wa 25 mpaka 26. Nanyi mtamtumikia Bwana Mungu wenu, naye atakibarikia chakula chako. Posho hilo sasa natajwa hapo kwamba ametumia neema ya Mungu kutenda kazi mbalimbali, kuna posho yake. Nanyi mtamtumikia Bwana Mungu wenu, naye atakibarikia chakula chako na maji yako, nami nitakuondolea ugonjwa kati yako. Hapatakuwa na mwenye kuharibu mimba wala aliyetasa katika nchi yako. Na hesabu ya siku zako nitaitimiza. Kuna mambo mengine mengi yanaendelea kutajwa hapo. Nitatuma utisho wangu utangulie mbele yako na nini. Hizo zote ni posho zinazotokana na mtu ambaye ni mtendakazi. Ile neema ya Mungu iliyoko ndani yake anaitumia vizuri. Tuliangalia ule mstari ule wa Isaya 54 mstari wa 17, kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanikiwa. Hiyo ni posho. Isaya 54:17 ni posho kwa watu ambao wanamtumikia Mungu. Posho. Posho hiyo. Isaya ile 54 mstari ule wa 17. Posho kwa watumishi. Neema ya Mungu haikuwa bure kwa mtu huyu, ameifanyia kazi. Kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanikiwa, na kila ulimi utakaoinuka juu yako katika hukumu utahukumu kuwa mkosa. Huu ndio urithi wa watumishi wa Bwana, na haki yao itokayo kwangu mimi, asema Bwana. Ni haki, ni posho inayotokana na kazi, ni haki yao inayotoka kwangu mimi. Haki yao watumishi wangu, watu wanaonitumikia, watu ambao wanatumia neema kwa ajili ya kuhudumu Injili. Hii ni haki yao. Hakuna silaha itakayofanyika juu yao, hakuna uchawi wala hakuna uganga katika jina la Yesu. Ndio maana tunakuwa na ujasiri watu wa kusimama mbele yao na kuambia hakuna mchawi yoyote hapa, hakuna, sababu ile neema ya Mungu iliyoko ndani yetu tunaitumia kuhudumu katika Injili. Tunayo posho inayosema kwamba hakuna silaha yoyote itakayofanikiwa juu ya watumishi wa Bwana. Amen. Lakini huwezi kuzungumza haya maneno ukayakariri tu katika Biblia, ukaenda ukasimama ukasema hakuna uchawi wala hakuna uganga, wakati neema ya Mungu huitendei kazi. Kitakachotokea hapo utakishangaa. Isaya 65 mstari wa 13 mpaka 14. Isaya 65 mstari ule wa 13 mpaka 14. Kwa hiyo Bwana Mungu asema hivi, tazama, watumishi wangu watakula, bali ninyi mtaona njaa. Tazama, watumishi wangu watakunywa, bali ninyi mtaona kiu. Tazama, watumishi wangu watafurahi, bali ninyi mtatahayarika. Tazama, watumishi wangu wataimba kwa furaha ya moyo, bali ninyi mtalia kwa huzuni ya moyo, mtapiga kelele kwa sababu ya uchungu wa roho zenu. Wale watu ambao wanatumia neema ya Mungu kuihudumu Injili, hao ndio watumishi wa Mungu. Maana mimi sio mchungaji, mimi sio Ikiwa wewe unaitumia neema ya Mungu uliyopewa kuihudumu Injili, wewe ni mtumishi wa Mungu. Amen. Wewe ni mtumishi wa Mungu. Wala sio lazima uitwe mchungaji au mwinjilisti au askofu. Umesimama tu katika eneo lako ya neema ya Mungu na unaihudumu Injili, wewe ni mtumishi wa Bwana. Na ahadi hizi zote zinazohusiana na utumishi wa Mungu zinakuwa juu yako katika jina la Yesu. Unajua, katika Biblia yuko mtu mmoja anaitwa Epafrodito. Epafrodito alikuwa ni mwanafunzi wa Paulo mtume. Yeye alikuwa anamtumatuma kama alikuwa Timotheo kwenda kuangalia watu katika kanisa fulani wanaendeleaje, akawa anatuma huko. Na huyu Epafrodito alikuwa ni mtu mwaminifu sana, akawa anaifanya kazi ya Bwana Ile neema ya Mungu iliyokuwa juu yake, na tena akapata neema ya kufanya kazi chini ya Paulo mtume. Unapopata nafasi ya kufanya kazi chini ya mtumishi fulani wa Mungu, hiyo nafasi hiyo tunaita neema. Tarudia tena. Unapopata nafasi kufanya kazi na mtumishi wa Mungu fulani, hiyo ni neema. Maana kuna uwezekano, maana inawezekana kile kilichomo ndani ya mtumishi huyo kikaja kwako wewe. Hiyo ni neema. Neema hiyo aliipata Elisha. Elisha akaja akafanya kazi chini ya Eliya. Wakati Eliya anaondoka, anakaribia kuondoka, akamwambia Elisha, omba chochote unachohitaji alafu Bwana akutendee. Elisha akasema, mimi nahitaji roho yako mara mbili. Yaani huo upako ulio nao mimi Bwana anipe maradufu. Eliya akamwambia, umeomba jambo gumu sana, lakini kama utaniona wakati wangu wa kuondoka, basi utapokea. Utapokea. Kwa hiyo hiyo ikamlazimu Elisha awe mtu makini sana. Akajua hii ni neema nimeipata kuwa chini ya Eliya, na nimeambiwa kwamba akiondoka nikimuona nitapokea hicho nilichokihitaji maradufu. Akawa makini kumfuatilia Eliya kila anakokwenda, maana ilikuwa ni neema kuwa pamoja na Eliya, tena kuna uwezekano wa kupata maradufu kama alivyoomba. Akajua hapa sio mahali pa kuachilia. Tunaelewa? Na kweli ilipofika wakati Eliya anaondoka, Elisha alikuwepo pale, akashangaa gari la moto la panda farasi na kuja pale. Eliya anaondoka, anachukua ile gari la moto, akaanza kulia, afu akarushiwa koti lililokuwa amevaa mtumishi wa Mungu. Sasa ndicho alichoachiwa hicho, hakuachiwa kitu kingine, akarushiwa koti. Sasa akasema koti hili, akaenda akaliokota. Akasema hili koti la mtumishi wa Mungu, hili koti sio la kawaida. Akachukua lile koti. Wakati anarudi akafika kwenye mto Yordani pale, maana alikuwa ng'ambo ya pili. Akachukua lile koti lile la alilorushiwa na Eliya, akayapiga yale maji, akasema yuko wapi Mungu wa Eliya? Akayapiga yale maji na lile koti, akashangaa ule mto ukagawanyika, akakatisha kati kati kwa upako maradufu wa Eliya. Amen. Amen. Ilikuwa ni neema kufanya kazi na mtumishi kama yule Eliya. Elisha akajua kwamba ili ni neema, kwa hiyo hakuachilia. Watu wengi wanaipoteza neema ya Mungu na inakuwa ni bure, kwa sababu hawatambui hata kwamba imekuwa ni neema kufanya kazi chini ya mtumishi fulani. Ni neema, ni neema. Kwa hiyo sisi tunapokuwa tunatumika namna hiyo, kama ilivyokuwa inatumika Epafrodito, ilikuwa ni neema kufanya kazi chini ya Paulo mtume. Sasa kwa sababu mahali pale alikuwa anatumwa, anafanya kazi ya Mungu iliyo ya kweli, majukumu mengi. Biblia inaeleza jinsi ambavyo Epafrodito aliugua. Alipougua akakaribia kufa. Lakini Paulo, kama tujuavyo, mtumishi yule alikuwa anaomba kwa ajili ya Epafrodito, huyo ambaye alikuwa anafanya naye kazi. Anaeleza jinsi ambavyo Mungu alimhurumia Epafrodito pamoja na yeye, ili huzuni yake isije kawa juu ya huzuni. Mungu akamponya Epafrodito. Kilichomponya huyu mtumishi ni ile neema iliyokuwa ndani yake aliyokuwa anaitumikia. Mungu akaona ya kuwa huyu mtu ni wa thamani sana kwa ajili ya utumishi aliyokuwa nao, jinsi alivyokuwa anaihudumu Injili na jinsi alivyokuwa anamtumikia mtumishi yule Paulo ambaye alikuwa chini yake. Mungu akamponya. Kulikuwa na sababu ya kuponywa kwake, kwa sababu ile neema iliyokuwa ndani yake Epafrodito haikuwa bure, alikuwa anaitendea kazi. Amen. Na kwa namna hiyo hiyo Mungu anazitimiza siku zetu za kuishi duniani, kwa sababu siku zile tulizo nazo ni za thamani sana.
kwa ajili ya neema tulio nayo na huduma tunazozifanya za Injili. Lakini wakati mwingine maisha ya mtu mbele za Mungu yanakuwa hayana thamani. Huyu mtu yuko tu duniani, anamaliza hewa, anamaliza chakula, zaidi ya magomvi na watu na kesi za ajabu ajabu na vituko anavyovifanya huyu mtu. Sasa hata akiumwa akisema Bwana niponye, Sasa huyu si bora tu aondoke, anaharibu nchi. Kwa hiyo maombi ya niponye hayana maana, hayasaidii. Hivyo hata Mungu anapokuwa anajibu maombi yetu, Mungu anapotuponya, ulikuwa unaumwa umepona, hiyo ni neema Mungu amekupa. Itumie vizuri neema hiyo katika siku zako zilizosalia za kuishi hapa duniani. Amen. Angalia Wafilipi tunapomalizia sasa. Wafilipi sura ya 2 mstari 25 mpaka 27, alafu mstari ule wa 30. Wafilipi sura ya 2 mstari wa 25 mpaka 27, alafu mstari ule wa 30. Lakini naliona mimi ni lazimu kumtuma kwenu Epafrodito, ndugu yangu mtendakazi pamoja nami. Huyu ni Paulo mtume. Ndugu yangu mtendakazi pamoja nami, askari pamoja nami. Walikuwa wanaitana askari, maana nidhamu yao ilikuwa ni ya kiaskari kabisa, sio kama leo. Tena ni mtume wenu na mhudumu wa mahitaji yangu. Kwa kuwa alikuwa na shauku kwenu ninyi nyote, akahuzunika sana kwa sababu mlisikia kwamba alikuwa hawezi, yani alikuwa naumwa. Kwa maana alikuwa hawezi kweli kweli, karibu na kufa. Lakini Mungu alimhurumia, wala si yeye peke yake, ila na mimi pia, nisiwe na huzuni juu ya huzuni. Mstari wa 30. Maana kwa ajili ya kazi ya Kristo alikaribia kufa, akaponza roho yake, ili kusudi ayatimize yaliyopungua katika huduma yenu kwangu. Unaweza kuona huyu mtu jinsi ambavyo neema ya Mungu iliyokuwa juu yake, alifanya kazi mpaka inaonekana ni kama aliponza roho yake karibu ya kufa. Unaweza kuona jinsi ambavyo kanisa la kwanza, kwa nini nguvu za Mungu zilitembea katikati yao. Watu hawa walikuwa wanampenda Mungu sana sana, hata wakati mwingine wakawa wanaponza roho zao. Unakwenda mahali ambapo unajua kabisa kuna maguvu ya giza, kuna wachawi, kuna nguvu, kuna vita katika ulimwengu wa roho, lakini mtu wa Mungu kwa neema aliona anakwenda mahali kama hapo kuhubiri Injili. Wakati mwingine ni mahali akaapo shetani, panaitwa hivyo, mahali akaapo shetani, kuna maguvu ya giza namna hiyo. Kuna sehemu ambazo watu wanakimbia watumishi wa Mungu kwenda kuhubiri Injili, wanaogopa kazi za adui. Lakini mtu mwingine kwa neema ya Mungu alionayo anasema mimi lazima nikahubiri Injili mahali hapo, watu wamjue Yesu. Anaiponza roho yake. Mtendakazi anastahili posho lake. Mtendakazi anastahili posho lake. Unafikiri posho la mtu huyu litafanana na la kwako? Unafikiri posho la mtu huyu ambaye anaiponza roho yake kwa ajili ya Injili utafanana naye? Hatuwezi kufanana nao watu hawa. Nakumbuka siku ya mwisho wao na sisi tutasimama pamoja kwa ajili ya kuhukumiwa na Mungu. Wao na sisi. Injili ni hii hii, neno ni hili hili ambalo sote tutahukumiwa. Hebu jiangalie mwenyewe, ijaribu kazi yako. Ijaribishe kazi yako, ipime. Ipime mwenyewe kazi yako uliyoifanya kwa neema ya Mungu uliyopewa. Umefanya kazi gani? Hivi ni kweli unastahili posho la mtendakazi wa Bwana ambalo kila mtu aliyeitwa kwa neema ya Mungu aliyopewa atakiwa itende kazi na kupewa posho? Unastahili posho? Ninastahili posho kweli mimi? Mwaka huu nimefanya nini? Neema niliyopewa ya kuhubiri Injili, Nimehubiri injili wapi? Ndugu zangu, tumepewa na kuaminiwa neema kubwa sana. Ndio maana Yesu akasema, wowote mtakaowafungia dhambi wamefungiwa, na wowote mtakaowafungulia dhambi zao wamefunguliwa. Hiyo ni neema tuliyopewa. Tumepewa kuzijua siri za mbinguni. Hii ni neema. Tumepewa neno la Mungu. Hii ni neema. Tunaitumiaje neema hii? Mbona tunaichezea chezea tu? Tunaichezea tu kama vile watu wasiojua thamani ya neema tulio nayo. Mahali pale ulipo, simama juu. Simama. Unaona kabisa jinsi ambavyo roho yako imelala. Unaona, wewe mwenyewe unaona roho yako imelala. Hakuna neema ya Mungu maishani mwako. Hakuna neema. Hakuna neema. Unatumia tumia tu nguvu. Neema ya Mungu ilishaondoka. Umechukuliwa mateka. Tunataka kuomba sasa. Wale wote ambao wanaona katika roho ni kama watu waliochukuliwa mateka, hawawezi kufanya kazi ya Mungu tena. Hawawezi tena kufanya kazi ya Mungu. Ile neema imeondoka. Ile neema ya Kristo haipo tena. Umelala usingizi. Kila kitu unaona ni mzigo. Kila kitu unaona hakiwezekani. Wakati mwingine na majibu mabaya. Njoo hapa mbele tuombe. Mtu wa namna hiyo, unaona kabisa umechukuliwa mateka. Hakuna neema ya Mungu. Hakuna neema ya Mungu ya kutendea kazi. Pita hapa mbele. Pita hapa mbele, nataka nikuombee. Pita hapa mbele, nataka nikuombee. Hapa mbele. Pita hapa mbele. Miungu, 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 mizimu, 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 achia, achia haraka, achia, achia kwa Yesu Kristo, achia. Moto teketeze kila kinachoinuka watu wao, achia. Madhabahu zenu tunaziharibu, madhabahu zenu tunazibomoa, madhabahu zenu tunazing'oa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Waachie watu hawa, waachie watu wa Mungu, achilia, achilia, achilia kwa jina la Yesu Kristo, achilia, achilia neema juu yao, achilia hiyo neema, achilia hiyo neema, achilia hiyo neema. Hamwezi kuzuia neema, hamwezi kuzuia neema, hamwezi kuzuia neema kwa jina la Yesu Kristo. Achilia hiyo neema, achilia, achilia kwa jina la Yesu Kristo, achilia moto, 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 achilia neema hii, achia, achia haraka, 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 moto, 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 achia kwa jina la Yesu. Achia, achia haraka, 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 nani? Moto, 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 moto kwa jina la Yesu Kristo. Wacheni watu hao, wacheni watu hao. Hamwezi kuzuia kazi, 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 hamwezi kuzuia kazi. Moto, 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 hamwezi kuzuia, hamwezi kuzuia kwa jina la Yesu Kristo. Achia, achia haraka, haraka, haraka. Madhabahu zetu tunaziharibu, madhabahu zetu tunaziharibu. Achia baraka zao, achia, achia haraka, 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 achia baraka zao kwa jina la Yesu Kristo. Achilia haraka, wacheni watu wao. Madhabahu zetu tunaziharibu leo. Kila madhabahu inayozuia watu wao wasitumike kwa jina la Yesu Kristo. Mwacheni mtu huyu, mwachie, mwachie haraka, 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 akanitumikie Bwana, akanitumikie Bwana, akanitumikie Bwana. Moto, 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 moto kwa jina la Yesu Kristo. Mwachie binti, mwachie huyu binti, mwachie huyu binti haraka, mwachie huyu binti haraka, mwachie, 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 ng'oka, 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 ng'oka katika jina la Yesu. Asante Bwana, asante Bwana. Baba, nakushukuru kwa sababu wewe ni mwaminifu. Kila uadui uliokuwa umeinuka juu ya watu hawa, madhabahu za miungu zilizokuwa ndani yao, kwa jina la Yesu zenyewe zilisimama kinyume na neema ya Mungu ambayo ilikuwa imeachiliwa ndani yao ili waitumikie Injili. Kwa jina la Yesu Kristo tunaharibu vitu hivi vyote, tunaiharibu hiyo miungu ya kigeni, tunaiteketeza hiyo miungu ya kigeni, tunazibomoa madhabahu zao, tunaziteketeza madhabahu zao.
Na vilinge vyao na hiyo miungu tunaipiga kwa jina la Yesu Kristo. Tunashusha moto wa kuiteketeza, wala wasio na mahali pao tena pakaonekana. Lakini wawaachilie watu wako waende wakakutumikia Bwana, kama vile jinsi ulisema Farao awaachilie watu wako wakakutumikia jangwani. Asante Bwana weza Mungu rehema, wale walikuwa wamechukua mateka watu hawa hawawezi kuwashikilia tena, na kwa jina la Yesu watu wa Baba wakaziona baraka zako kwa sababu ya neema ile ambayo umeiachilia juu yao. Mungu ninakushukuru sababu kila mmoja ambaye kwa namna moja au nyingine alizuiliwa neema yako, alizuiliwa neema yako kukutumikia. Kwa jina la Yesu, kanisa hili lote, Mungu wa rehema, vifungo vilivyokuwa juu yake, makomeo ya chuma na ya shaba, minyororo tunaikatakata kwa jina la Yesu, na kwa mamlaka tunaharibu milango yao, tunaharibu komeo zao, tunabomoa ngome zao kwa jina la Yesu Kristo. Tunajua jinsi ambavyo Bwana ametukusudia mema. Bwana amekusudia kuachilia baraka zake, amekusudia utukufu wake wa mwisho ule ule mkuu katika nyumba yake, na hakuna kuzuia. Pepo hawezi kuzuia, shetani hawezi kuzuia. Kwa jina la Yesu Kristo, kwa mamlaka tunaharibu hizo kazi zenu na hiyo mipango yetu tunaiseta, tunaitupa nje katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Amen. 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 Imekuwa. Imekuwa. Imekuwa.